Hapa nilipofikia siongei kwa ubaya, lakini natamani nipate mtu ambaye amenizidi kila kitu. Hiyo ndo wishes, yani hicho ndo kitu namba moja.
Anakuzidi kipato
Mtu ambaye amenizidi kila kitu.
na kitu, kwa maana kwamba Dolly kwa sasa hivi unaendesha, una gari, unaishi vizuri, unalala, kwa maana umpate mwanaume ambaye pengine ana magari sio gari.
Yani amenizidi, sio kwamba eti ndo amenizidi, yani ndo hivyo. Anaweza kutengeneza.
Lakini una gari, una drive, maanake awe na magari pengine mawili.
Unaweza ukawa na gari lakini hauna maisha mazuri. Gari kila mtu yote, yani mtu yote
Ngoja niwaambieni kitu. Wanaume tunapohimizana kwamba wanaume tafuta hela, tunamaanisha tafuta hela kwa sababu kuna wanawake wa aina hii ambaye uko umetoka kumsikiliza huyo ambaye anaitwa Dolly Restie, ambaye ni modo, ni modo na yuko kwenye industry ya entertainment. Kwamba wapo wanawake wa namna hii ambao wao wanahitaji kuishi na mwanaume, na mwanaume huwezi kuishi na mwanamke ikiwa mwanamke amekuzidi wewe kila kitu, iwe pesa, status ya maisha, mali na vitu kama hivyo, na hata akili vile vile. Kwa ndo maana tunasema tafuta pesa, si kwa sababu kwamba tafuta pesa ili ukaende kuishi na mwanamke mwingine ambaye ana pesa nyingi. Ni kwamba hata ukiishi na mwanamke mwenye pesa nyingi, lakini wewe uwe na pesa nyingi zaidi. So you can listen to this woman. Ni mwanamke mzuri, mrembo, ambaye pia amepata hela, lakini anajua heshima ya mwanaume kwamba anahitaji kuhudumiwa na mwanaume hata kama ana hela zake, lakini it matters kuhudumiwa na mwanaume. So you can listen to her again hapa, alafu muendelee kufikiria kitu.
hauna maisha mazuri. Gari kila mtu yote, yani mtu yote anaweza kuwa na gari. Unaweza kuwa una chumba cha 30,000 umepaki gari nje. Ni maamuzi tu. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye amekuzidi inakuwa rahisi hata kukucontrol. Mwanaume inakuwa ni ngumu kuamini kwamba anaweza kumdate mwanamke ambaye amemzidi. Yaani hata kwenye mahusiano, hata mtu kukufuata, Dolly una maisha haya naye anajiangalia yeye anaweza kusurvive hapo au nini. Lakini pesa haimati. Mbali na kwamba amenizidi, naweza kuwa na mtu yoyote yule. Anaweza akawa ni mpambanaji, atakuja kupata ipo siku. Yaani swala la familia, swala la marriage limekaa kama kubeti tu. Unaweza ukatamani kupata mtu mwenye kila kitu, usifurahie marriage. Unaweza ukapata mtu ambaye mko sawa, ukafurahia ndoa. Unaweza ukapata mtu ambaye wewe umemzidi uko chini na maisha yakaendelea.